Tanzania hapa tumeona kuna beef kubwa kati ya Diamond dhidi ya Ali Kiba mpaka kumeundwa timu, kuna timu Kiba, kuna timu Diamond. Lakini beef yenyewe limeanza baada katika wimbo wa Lala Salama, baada ya Diamond kumfutilia mbali kabisa Ali Kiba. Kuna bifu lingine kati ya Nandy dhidi ya Ruby, eh? Kuna bifu mengi sana. Lakini tukiangalia baadhi ya mabifu haya ni makubwa sana. Lakini kwa wenzetu wanatumia manufaa. Why ya mabifu kwa hapa Tanzania yanatumika kama vile yani hayana manufaa yote?
Kwanza kabisa ni tuseme labda ni elimu ndogo yani. Kwa sababu kama ulivyosema kwa wenzetu yani wanatumia mabifu kwa kutengeneza pesa. Wakati sisi kwa huku sisi kwetu yani hayana manufaa. Ni kwa sababu wasanii wetu wengi yani unakuta yani ule uelewa yani unakuwa mdogo. Yani wana wivu, ule wivu wa kijinga, sio wivu wa maendeleo. Ehe, hiyo ndo tatizo.
Bwana Blaza, unakubaliana kwamba wasanii wao kama wao wanakuwa na wivu? Eh? Yaani wivu kwamba akiona huyu mwenzangu saizi huyu naona anatoboa huyu, afu mimi nikiona kama sieleweki eleweki lazima nimwetee timanyongo.
Unajua kwa mfano kwenye swala labda la mziki, kwa mfano team Mondi, team Kiba, umeona? Ni kweli haya makundi yapo kama Simba na Yanga, umeona? Isipokuwa kwamba Ali Kiba anavyokuwa anafanya jambo fulani ambalo ni zuri, lazima Mondi naye aseme hivi, kwa nini huyu mshikaji anafanya jambo hili na mimi nitakiwa nifanye hivi. Lakini kwamba kunavyokuwa kuna wivu wa maendeleo inakuwa haipendezi. Isipokuwa kwa mfano juzi kati hapa, umeona? Kuna nadhani ni Diamond alikuwa ameweka yeye nini Wasafi Festival. Kwa hiyo alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Kuna mwandishi wa habari akamuuliza, akamwambia je, hii katika festival tunaweza tukamuona nini? Tunaweza tukamuona nini Harmonize? Akasema Harmonize hapa ni nyumbani, anaweza akawepo, hapa ni nyumbani, hapa ni kwake. Mwingine akauliza, je, Alikiba je? Akasema naye ningefurahi akiwepo kwa sababu ni kakaangu naye. Lakini mwisho wa siku kuna nadhani mitandaoni sasa nini nadhani sijajua kama ni yeye, sijajua kama ni yeye ni Alikiba au kuna mtu alitumia tu ukurasa wa nini labda ya wa Alikiba. Akaandika maneno ya ajabu ajabu kwamba sijui nini umeniibia kipenseli, umeniibia kipenseli cha darasa la pili sijui nini afu saidia kutaani, sikuelewa elewa. Lakini mwisho wa siku Diamond alikuja akaulizwa ile neno akamwambia bwana mimi nimesoma kweli nimeona hiyo, lakini mimi nimelichukulia kawaida kwa sababu Alikiba mimi ni kakangu kwenye mziki nimemkuta kitambo, isipokuwa tu kwamba ni mambo tu kama ya Usimba na Yanga, lakini fresh fresh mimi nichukulia poa. Umeona? Lakini mimi nilidhani Diamond kakomaa. Nilijua labda kwa ile comment ile Diamond labda anaweza kareact naye akatoa maneno ya ajabu ajabu labda nini nini, lakini mwisho wa siku hajaongea shiti za ajabu ajabu. Na mambo tunaona yataenda vizuri tarehe 9 kama kawaida, watu pale tuna nini tunalisongesha pale kama kawaida. Umeona? Si hatuangalii nani nani, tunaangalia mtu anayepiga kazi.